Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Today, I was looking at the happenings in KICC and a lot of questions zilikuwa zinakimbia my mind. One thing I asked myself, why is Alfred Mutua a cabinet secretary? Of which benefit was Alfred Mutua to Ruto in 2022 election? Alimletea kura ngapi? If today Ruto was got to an election, how many votes will Alfred Mutua bring given that Kalonzo is not with Ruto? Maybe none. But why is Alfred Mutua still a cabinet secretary? Because waliandikiana mahali na Ruto, an agreement, a coalition, and they signed down there. Let's go to a person called Kingi. Kingi is a speaker of the Senate. Kingi aliletea Ruto kura ngapi? Ngapi? Who knows? Nobody. Kingi is the speaker of the Senate. Na ujue Kingi na Alfred Mutua, they were in Azimio. They never campaigned for Ruto anywhere. They just went wakasign mahali na sahi wakapata hizo viti. They never campaigned. Waliruka mara ya mwisho wakaingia kwa Ruto. Look at people like Wetangula. Wetangula is the third powerful person in this country, Speaker of the National Assembly. He only brought 200,000 votes. He's only delivered one county to Ruto ya Bungoma. Na si yote, part of it to Ruto. He's now Speaker of the National Assembly. But he brought only 200,000. Look at a person like Mudavadi. He brought nothing. Nothing. Total nothing. He's the prime minister. But the common denominator of all those people, kuna kitu waliandikiana pale chini, an agreement, na wakasign pale chini. And Ruto pia inabidi a respect that agreement yenye waliandikiana. Look at the people who did the donkey work for Ruto from the day one. Gachagua. He did the donkey job. He burnt all the bridges. Gachagua hakuna mtu hakupigana naye one on one in Mount Kenya fighting for Ruto. Where is he now? Wamunyoro. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro fought with everybody. He used to call even Uhuru names fighting for Ruto. Where is Ndindi Nyoro? Mpaka ile kitu kidogo sana ya budget yenye alikuwa amejishikia yote ameenda nyumbani. Why? Hawangejiambia ati huyu mtu anaita Mkristo ni muungwana, hatutaandikiana chochote, tumeaminiana. Hawangefikiria maybe huyu jamaa kwa sababu tu ya kutembea na Biblia na handkerchief na sijui kusema mwathani agocwo, wakadhani huyo mtu ni Mkristo. Saa hii wote amewarusha nje because hawakujiambia kwa nini hawa watu wengine wanakuja wanatoka Azimio wanaambia Ruto hapana, hata kama tutakusupport tuandikiane kakitu hapa, tuandikiane kakitu hapa. It should be a lesson even to you as an individual. Usikae angalia mtu even if your own brother. Uangalie your own brother useme huyu nimemwamini bra bra bra, hatutaandikiana chochote, sijui ni Mkristo nimemwamini. That now should be, yani hiyo ni kitu unastahili you learn a lesson on your own, that anything you are going an agreement with another person, you must write down something. Look at Raila. When Raila wanted to go into this coalition with Ruto, the first thing walienda Mombasa. Uliona hizi vitabu zenye zilikuwa hapa chini. Then akaita his advocates. One is Paul Mwangi. Then leo wakasign. So the advocates have gone through the coalition agreement. Sasa wamesign na Ruto hiyo memorandum. Even though they never looked for this government, now Azimio has 60% in this government, while Kenya Kwisha have 40%. Na wale watu ambao walifanya the donkey job, because nimekwambia Kingi sijui ataletea Ruto kura ngapi, Alfred Mutua sijui aliletea Ruto kura ngapi, Mudavadi sijui aliletea Ruto kura ngapi, Wetangula he only brought 200,000 votes. Watu ambao waliletea Ruto 4 million votes, half of the votes that William Samoei Ruto got. The people who brought those votes, they burnt all the bridges. Wameenda nyumbani because hawangeandika mahali. The only person mwenye amesurvive kidogo na kusurvive tu kidogo ni Moses Kuria. Because kwa Moses Kuria na yeye hata kama hawakuandikiana, yeye aliingia huko akiwa na kachama kake. So kale ka respect kako. Mithika Linturi akiambiwa nyumbani mara moja when the cabinet was being reshuffled, Moses Kuria aliambiwa wewe baki hapa State House, wewe tukufanye advisor. That is the only difference. Learn something from that.
Hello ndugu zangu, naomba nisikize ground, wacha nisikize wangwana.
Muone nikifanya hii maji chafu ikuwe safi. Mimi ni muungwana, tunaenda kuona magician. Wacha tusikie Karumanzira anasema vipi. Nataka nioshe hii chafu ikuwe safi. Ni safi si safi? Nasikiza maneno yenyu wangwana. Ni safi si safi? Yeah.
The party chairs and the secretary generals to join in.
For President William Ruto, these moments looked improbable, if not outrightly unacceptable.
The deputy party leaders.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
Dr. Ruto, a presidential candidate in 2022, led a crusade against the Uhuru Raila handshake, taking his utter dissatisfaction to Chatham House in the UK, promising a stoppage to what he termed as handshake politics that led to the birth of a mongrel.
The result which you see today in Kenya, there is no government and there is no opposition. Today in Kenya, you have a mongrel of a governance system. You don't know whether it is the government that is in the opposition or the opposition is the one that is in government.
It is a stance he maintained when he ascended to the presidency. And 4 months after taking his oath of office, he linked all governance ills to the Kenyatta-Odinga handshake.
That's why I want a vibrant opposition. How did we get here? We got here because of the handshake nonsense. We got here because you get the opposition, which is supposed to hold government to account, into some illegal, cohabitation, or whatever it was called, in the name of unity. What unity? Who says by having an opposition, we are not united?
Abroad, President William Ruto's script sounded similar, ruling out any engagement with Odinga and the ODM party, who led countrywide demonstrations over the rising cost of living.
The handshake that brings the opposition and government into some conundrum and a mongrel and an outfit that is undemocratic, unconstitutional, and illegal.
Raila Odinga, a veteran of handshakes, familiar with the formula, is starting after the second multi-party election with President Daniel Toroitich Arap Moi, his National Development Party merging with KANU, Odinga a beneficiary, becoming the Secretary General of the new KANU. The 2007 general election and the ugly aftermath which engulfed the country offered Odinga another political lifeline, becoming a prime minister in a power-sharing deal with President Mwai Kibaki, midwifed by the late UN Secretary General Kofi Annan, who headed the panel of eminent persons, alongside former Tanzanian President Benjamin Mkapa and former South African First Lady.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba.
The contested election outcome setting the stage for a new arrangement with the late former President Mwai Kibaki. Then came the Harambee House moment and another handshake, this time with Uhuru Kenyatta. By all measure unexpected, the two embarking on a political journey into 2022, Odinga, then Kenyatta's candidate, losing out to Ruto, a Kenyatta 4. Just as the culture of the handshake political seemed to be on the wane, these photos from the Kisozi farm of Ugandan President Yoweri Kaguta Museveni signaled another moment for Odinga, and this time with Ruto. The two naming members to the National Dialogue Committee, NADCO, which concluded its assignment at the Bomas of Kenya and recommended constitutional solutions than economic answers, failing to prescribe answers to the cost of living crisis and the demonstrations which gripped the country as a result. The president, in person leading Odinga's African Union bid, sanctioning government support for the former prime minister in a campaign that ended with a fall to Djibouti's Mahmoud Ali Yusuf. And so 2 days before the 7th anniversary of the March 9th, 2018 anniversary of the Uhuru Raila handshake, these once sworn political enemies appended their signatures. They qualified their union as an antidote to Kenya's socio-economic and political challenges. Odinga, the constant factor in the equation, And President William Ruto, like his predecessors, the variable. Questions, however, abound on how this will extricate the country from the outlined challenges when similar political marriages haven't in the past.
Na nimechoka kabisa, nimechoka na wewe. Nilikwambia vizuri usichukue handshake. Angalia saa hii sasa umeenda huko.
Now it is them against us. Hakuna shortcuts. It is the oppressors against the Kenyans. Kenya ni home.
Mmeona hapo KICC Baba Fua akiambia ng'ombe zake ODM, ng'ombe zinasema tuko tayari. ODM, ng'ombe zinasema tuko tayari. Ng'ombe za Baba Fua washaambiwa left, wameturn left. Wajinga sana, na wengine hata wajua wanaenda kukula nini jioni. Ujinga ni kitu nyingine mbaya. Heri ukuwe maskini lakini uko mwerevu.
Hata hii handshake ambayo amefanya siku ya leo haitoleta mabadiliko yoyote. Yaani yeye mwenyewe anajitengenezea nafasi fulani katika serikali ili azidi kuongoza, azidi kuwemo katika serikali ili upande wake anufaike pamoja na jamii yake, lakini Wakenya wa kawaida hakuna kitu ambacho wanakwenda kukipata. Tumezoea sana siku nenda siku rudi, mambo ni yale yale tu yanajirudia rudia, the repetition. Hakuna mabadiliko ambayo anakwenda kuleta, tunasalia vile vile kama vijana.
Kenyans, we have always been alone, we will be alone. You can see, wameungana sasa for one purpose, to loot our nation. Kenyans, will we stand and watch our nation being brought down by selfish people? Raila Odinga and Ruto. Kwani sisi wajinga, sisi ni wajinga namna gani wa Kenya?
It's okay. At least now we know who is our common enemy. At least wana increase.
Wewe Mr. Nusu Mkate. Sasa ile kitu mlisaini na Kasongo ndio nini?
Tumeweka sahihi.
Sahihi ya nini?
Kwa mkataba ya kuleta ulewano, ya kuleta amani.
I don't understand.
Ya kupigana na maadui ya Wakenya wote.
Sasa hiyo ndio Kanani yenye ulitupromise.
Kwa Biblia hiyo ndio Canaan.
I'm sorry, what?
Hiyo ndio Canaan.
That is a miracle. I can't accept that.
Meaning sasa wewe uko kwa serikali.
Sasa sisi tuko ndani ya serikali.
Raila sasa ndio wako bedroom State House.
Can it happen?
Tuko ndani kama pete na kama bacteria.
Haya ya salale.
Lakini Kasongo, si ulisema hutaki nusu mkate? Na sasa nini li happen?
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation.
Ehe.
Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate.
Correct.
Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo.
Wacha story mingi hapa bana.
Mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea.
Ashindwe na Mungu, shetani mshenzi.
BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni.
Good boy, na wewe sasa umefanya nini kwa hii serikali yako?
Sasa mimi nimewaambia.
What?
Hii serikali hii. Mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla.
Enda mbali sana wewe mjinga sana.
Hakuna nusu mkate.
Hakuna uongo hiyo.
70 years old man.
Hakuna handshake.
Uongo hiyo.
Hakuna hiyo borojo.
Hapana.
Kuku wewe.
Hey, wewe unacheka nini madam?
Nilishangaa sana.
Ni nini hiyo imekushangaza?
Wallahi baba uliroga Ruto.
Come again.
Wallahi baba uliroga Ruto.
Simbo, Simbo, Simbo.
Dear Kenyans, mimi na akili zangu timamu, sijalewa, mimi si mlevi, sivuti bangi. Today I've been shocked with the kind of leadership we have seen. Mimi nimekaa nikiheshimu Raila Odinga hizo siku zote, lakini mimi leo hii ndoa yangu na baba, ndoa yangu na chama cha ODM imeisha. 2027 tutasupport any other candidate Hata kama atakuwa hana wafuasi, tutakufa naye. I'm going to ensure, I'm telling Kenyans, whoever stands against William Ruto, we stand with that person. Hii baba ameenda kwa William Ruto, kitu ya kwanza wanaenda kupoteza vibaya sana. How can a five times loser in presidential race come to you and expect you to win election? Ruto is going home 2027 na Raila Odinga. Wote wanaenda nyumbani, na the homecoming of Raila Odinga kwake kule Bondo is real and is going kuenda tunaenda. Raundi hii tumekataa na tumechoshwa kutumiwa vibaya na wanasiasa. It is Kenyans against William Ruto, it is Kenyans against Raila Odinga. Ruto tawe, Raila Odinga tawe, tumewakataa, hamuuziki. Hata mimi sasa ukinipatia bilioni 1 niuze Raila Odinga siwezi, kwa sababu nitapigwa na watu, nitapigwa na Wakenya. Hao tumewakataa.
Yes, nimesikia Kindiki amefanyiwa madharau hata hajaongea. 50-50 mkate nusu. So anytime soon we are going to have cabinet reshuffle and principal secretaries reshuffle. Now, ladies and gentlemen, Kenyans, we are on our own. We are banking on anyone who is against Kasongo. Gen Zs, you are our hope. Please, those millions of you, put your vote together. Please take IDs. We need to send both of these very shameless, careless, selfish leaders home. Anyway, Ruto is good for you. Hakuna matata. Handshake tulikuwa tuna expect. Umeifanya official, hiyo ni sawa. No problem. Lakini hakuna dawa itakuokoa wewe na shida yetu. Wewe hata ukiweka handshake na watu 50, nyinyi wote mnahesabiwa kama mtu mmoja. You are not adding any number. The only mathematics you're doing is subtraction. It is okay. Continue. We will deal with you. No problem.
So what happened today at KICC basically is the enemies of Kenyans have come together in one place again. I hope people are not disheartened because we already knew, so they just made it official. So let them consolidate and align as much as they want. They're scared. I think Ruto is scared. Ruto is doing this because he is scared. He didn't work with the AU, so he's trying this as a countermeasure for his plan failing. So let him do whatever it is that he wants. Okay, this country is not the same ever since 25th June. We are not the older people, or rather, we are not in the current, the trajectory of this country politically has changed. Ruto should continue being in fear. Endelea kuogopa. You should be in fear. Okay, because as youths of this country are going to consolidate. It's not even about the Gen Zs anymore, but the Gen Zotem and everyone who wants a better country for us, a reformed country, a country without the old guts. And when I say old guts, I mean everyone. I mean Ruto, I mean Raila.
Dragon motor testing, motor testing. Wow. Dragon motor testing. Wow. Wow.
Mbona unajiita the Dragon of Hakuna, wewe ni wewe.
Eh.
Utajua mimi ni Gen Z wewe.
Nakutemea moto.
Sema moto.
Wa, wa, wa.
Sema moto nione. Sema moto. Mbona haitoki? Utajua mimi the Gen Z Goliath wa Kenya wewe.
Kuja. Wa, wa.
They probably thought that only certain people can lead demonstrations. They also thought that only certain people can lead the opposition. We wanted to know the opposition from today against Kenya Kwanza administration and they are stealing lots will face serious opposition from the people, and the people themselves are going to have to lead in this congress. Kwa hivyo vijana mjikakamue.
Watu wangu, ati nasikia Tom and Jerry wameepa hiyo.
Akasema handshake ni wewe, sisi hatuko.
Has been in every successive government. Raila Amolo Odinga is our son, fine. He's our tree that we watered. Even during the dry season, we watered Raila. Raila has become overgrown to an extent that right now he's more likely to give us better shade than fruits. So if anyone wants to relax, a place to go and sojourn and take a bask, go to Raila Amolo Odinga. If you want fruits, go to someone like Babu Owino, a young, vibrant leader who is working. That is Babu Owino. And I want to tell the populace of this republic that we have these four people who were brought into the government, the Wandayi, the Joho, and every other person. They've been yapping a lot in this government. They are like footballers who are being substituted, just brought into the field on the 85th minute, I'm clearing, and they think that the other players were doing nothing on the field, only to realize that their team is 10-0 down.
Asante.
There is nothing you can do, Mr. Mbadi, to salvage this government.
Majibu, I think we have some rejoinder,
Asante.
It is not
please.
Wacha nipate kipaza sauti.
possible.
Should Raila Odinga work with President William Ruto?
That's a good question, that should he work with William Ruto? Work on what? The conversation should not be about which person gets what position. It should be about what are the issues that affect our people. A political conversation should be about how to make the lives of the people better.
Kasongo must go! Kasongo! Kasongo must... Sijui. Government is their own people. This government is going to punish you more than they will punish me. I'm telling you, in another 1 year, you will be crying in my office.
Show your talent and skill. Hey, give me that flag, give me this, give me this, give me this. Pass it, pass it, pass it.
A few moments later.
Happy time, happy time.
Hivi ni mimi tu huwa nakerwa na kelele za mungurumo wa bodaboda au tuko wengi? Sizungumzii kelele za bodaboda za kawaida, nazungumzia zile kelele ambazo bodaboda wanazifanya makusudi kabisa, yani wanatoboa exhaust ili bodaboda ipige kelele. Ile ndrrrr, yani bodaboda inapiga kelele fulani hivi ambazo zina grab attention ya kila mtu ambaye yuko karibu na barabara. Yani Wajapani wakija Bongo huwa wanashangaa kichizi yani. Mjapani unakuta yuko karibu na barabara, bodaboda inapita ina kelele kichizi, Mjapani anakuwa anajiuliza, Mjapani anakuwa anajiuliza kwa nini wanaendesha bodaboda zilizoharibika? Kwa sababu wao kwao ile kelele inaashiria kwamba bodaboda imeharibika. Lakini kibongobongo bodaboda mpya mtu anaitoboa makusudi ili ipige kelele. Yani yeye ndo ana feel good ile kelele inavyopigwa barabarani. Nilimuuliza bodaboda mmoja, "Oya Side, kwa nini umetoboa exhaust?" Akaniambia, mi makelele yake mzee, yani oya anapenda kichizi kusikia hayo makelele yake yani. I was like, kama unapenda sauti ya makelele ya bodaboda iliyotobolewa exhaust, kwa nini usirekodi hayo makelele? Sawa? Ukayarekodi vizuri kabisa, alafu ukawa unayasikiliza kwenye earphone, kwa sababu wewe ndo unayeyapenda, sio everybody. Na uzuri wa wewe kurekodi sauti ya mungurumo wa pikipiki ni kwamba utakuwa nao kwenye simu yako. Kwa hiyo unaweza ukaplay wakati wowote utakaojisikia. Weekend ukiwa unafua nguo, una connect simu yako na subwoofer, unauweka huo mungurumo wa bodaboda on repeat kwenye subwoofer yako, unaendelea kufuafua makoti yako yani. Ndrrrr, fua makoti pale, fua makoti ndrrrr. Usiku ukiwa unalala, una connect simu kwenye subwoofer, una play huo mungurumo wa bodaboda, unauweka on repeat hadi asubuhi, unakuwa unasikiliza tu ndrrrr hadi unaamka. Nikamuuliza Side, unawajua wale wanawake wanaosuka nywele zenye rangi nyingi nyingi? Yaani nywele zinakuwa na rangi nyingi nyingi kama makopo transparent ya kuuza Big G za mviringo zile. Big G zilikuwa zinakuwa pink, kijani, njano, nyekundu, yaani rangi nyingi nyingi ndani ya zile Big G kama unazikumbuka. Side akaniambia, amini kwamba wale madem ni ma attention seeker, wanatafuta attention tu, hawana lolote. Nikamwambia Side, lakini hao mademu huwa wanasema kuwa wanasuka zile nywele kwa ajili yao wenyewe, sio kwa ajili ya kusaka attention ya wanaume. Side akaniambia hamna lolote mwanangu, wangekuwa wanasuka zile nywele kwa ajili yao wenyewe, wasingekuwa wanaweka mirangi inayo shauti kichwani. Nikamwambia wale wanawake sasa hawana tofauti na madereva bodaboda ambao wanatoboa exhaust ili bodaboda zao ziwe na mungurumo loud mtaani. Alinitukana kichizi, hadi leo sijui nilikosea wapi.
Nitazidi kuongea.
Kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimati mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mimi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wa Kenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump Has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame, wanasa ai, wanasa wololo, wanasa wanasa wanasa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello. And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song. Maybe I think about it. Oh, no. You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Kusambaza hiyo message. Thank you. Fagia What? Wote. I'll take it to all the corners. You take it to the entire nation. Yes. Eh? Yes. It is a very solid car. Thank you, sir. Ndugu yangu, God bless you. Fagia wote. Kazi yangu. Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother. Thank you so much. Good luck. Good luck. All the best. Thank you, sir. Ah. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power.
And they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Ma-Gen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma-Gen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana ma-Gen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko najo nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi. Na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists.
And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe, and tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.